Ni ticha wa chekechea.
Ticha Chacha, ticha wa chekechea. Hapo nimepatia.
Ah, Chicha Chacha ni chicha Chicha Chacha ni chicha Chicha Chacha ni chicha Chicha Chacha ni chicha Chicha Chacha ni chicha.
Jaribu, twende kwenye kujaribu sasa.
Chicha Chacha ni chicha Chacha ni chicha Chacha ni chicha Chicha Chacha ni chicha.
Hivi jezi na uniform zina utofauti gani? Jezi na uniform.
Jezi na uniform zina tofauti kwa sababu jezi zinaenda kucheza mpira. Kuna jezi aina nyingi. Hapo unaweza yani hapo unatafuta niteke. Ila mimi mwenyewe
Tupo kwenye nanili, tupo kwenye mjadala.
Uniform na jezi zina utofauti. Kama uniform ni vitu ambavyo mtu anavaa kwa sababu ya elimu ya kimaisha. Na jezi ni kitu ambacho watu wanavaa kwa sababu ya kundi, kundi fulani, kundi fulani.
Yo, ladies and gentlemen, kutoka U.S.A Habari TV, leo tupo kitaa hapa tunapiga piga mastori na wana yap. Na hichi kijiwe kina jina lake bana, eh? Tutalisikia. Hawa vipi bro?
Wa fresh.
Wewe ndo admin wa kijiwe?
Kuna admin.
Ah, kuna admin.
Yeah.
Unakijua kwa jina gani hichi kijiwe?
Hiki kijiwe na kijiwe kwa jina la, maana kijiwe kina majina mengi hiki. Kwa kila mtu huwaga anatoa jina lake mwenyewe. Au sio? Lakini jina ambalo nalijua kabisa ya ni Wine Shop.
Wine Shop.
Yeah.
Why iwe wine?
Why wine? Mimi mwenyewe sio mwana kijiwe. Yeah, mwana kijiwe ndo anaweza akafungua kiumbali au kiufupi kwa hiyo group.
Okay, mimi nimemuona sana wakala hapa. Oya vipi bro?
Safi bro.
Nakuita nani nawe?
Norbert.
Mobat.
Norbert.
Aha, unaweza ukatupa maana ya hichi kijiwe labda afu kinaitwaje?
Kijiwe nafikiri kinafanana na kazi. So hapa ni kazini. Pia vijana wengi wanakuja, so wakaamua waunde kijiwe.
Kwa hiyo mkakipa jina gani nyewe kama nyewe kwenye mkutano wenu mlioungana?
Labda vijana wenyewe, lakini mimi nipo kazini.
Vipi bro?
Safi.
Uite kwa jina gani?
Kijiwe.
Wewe jina lako wewe.
Jina langu. Jina langu naitwa Ramos.
Ramos.
Yeah.
Hivi kati na 1 na 2 ipi namba kubwa?
1.
Kati ya 9 9 kwenye namba 100 kuna 9 ngapi?
Kwenye namba 100.
Kwenye namba 100 kuanzia 1 hadi namba 100 kuna 9 9 ngapi?
Kwanza 9 9 9 ni 9.
Ndio unavyoamini hivyo. Unasoma? Ndio mwalimu alivyokuambia hivyo.
Ndio.
Oya vipi?
Fresh.
Sasa tunakuita nani vile?
Naitwa Imara.
Imara.
Yeah.
Hivi wewe kuna 9 9 ngapi kwenye namba 9?
Mimi sijasoma kwa maana ya 9 mimi siwezi nikafahamu.
Au sio?
Yeah.
Haya. Sasa tukuite kwa jina gani wewe?
Elixi.
Nani?
Elixi.
Elixi. Kuna 9 ngapi kwenye namba 9?
Kuna 9 ngapi kwenye namba 9? Weka we. Kuna 9 moja tu.
9 moja. Alafu kuna 9 ngapi kwenye namba 100?
Mama, hapo mimi sijasoma hapo.
Hapo hujasoma. Ila shule si unaenda?
Hamna, mimi nishagaacha.
Shaga achaga. Michezo yako.
Sio michezo yangu kabisa, nimesha darasa la kwanza.
Umeishia darasa la kwanza.
La primary.
Haya bwana. Oya vipi?
Ah, fresh.
Uite kwa jina gani bro?
Ah, mimi wananiita Mr. Fire mimi.
Mr. Fire.
Yeah.
Usa ungue.
Yeah.
Asa bro, kuna 9 ngapi kwenye namba 999?
Ah, mimi hicho siwezi nikajibia kwa sababu mimi sijasoma.
Hujasoma. Ila namba sio, una namba za simu.
Na namba za simu.
Ila namba sio mpaka usome.
Sasa mimi siwezi nikajibu kwa sababu sijasoma. Sijui labda wewe unaweza kaniambiaje.
Haya, twende na swali jingine kwa sababu mmesema sana hamjasoma. Mimi ni nani? Kitendawili hichi hapa hichi. Nataka uniambie mimi ni nani, eh? Napanda mlima kwa miguu miwili ila nikishuka nashuka na miguu mitatu. Mimi ni nani?
Ah, huyo sio mtu kabisa. Ah, miguu mitatu.
Yaani napanda mlima na miguu miwili ila nikishuka nashuka na miguu mitatu.
Ah, Mna siwezi nikajua. Sijui labda unaweza ukaniambieje hapo.
Waambie watazamaji nimechemka.
Nimechemka yani.
Vipi sasa hapo unaweza ukatupa jibu gani kwenye swali letu?
Hata na mimi hapo nimechemka.
Hiyo ni swali tofauti na shule lakini.
Ila nimechemka hapo, ni swali ngumu sana. Labda wewe unaweza ukaijibu hapo.
Mimi nitajibu mwishoni.
Oh, haina shida.
Bro, swali langu ni kama hilo hilo. Kuna yaani mimi ni nani kama kitendawili? Mimi ni nani? Napanda mlima na miguu miwili, nikishuka nashuka na miguu mitatu.
Kwa swali lako hilo nimelielewa, lakini sijalipata kiumbali. Unasema wewe ni nani ndo mwanzo wa swali.
Ni kitendawili.
Alafu tuseme ni kitendawili. Unapanda mlima na miguu miwili.
Na miguu miwili.
Alafu ukishuka unashuka na miguu mitatu. Sasa hapo unashukaje na miguu mitatu wakati wewe una miguu miwili?
Ndo kitendawili sasa unatakiwa ukifumbue.
Kwa hapo mimi naweza nikasema sijapatia au jibu silipati.
Sema nimechemka.
Ah, sasa kuchemka au tuseme au basi tu nimechemka.
Ah, good bab. Okay, unasemaje hapo? Unajibu?
Ah, hamna, sina jibu na mimi nimechemka pia.
Vipi hapo?
Hamna bro. Sina la kujibu kwa kweli.
Oh, tu tunajaribu basi.
Ah, mimi sina tu.
Haya basi, na swali jingine hapa. Eh? Swali langu linasema hivi. Huwezi kuniona popote napotembea ila ukija kwenye anga zangu mimi nakuona.
Si wa kwanza huyo.
Okay, tuende kwenye vibe bro.
Haina noma, yani hapo sijaelewa kifupi. Sijaelewa, sijui rudilia swali.
Ah, basi ngoja nibadilishe swali. Kitu gani huvunjika hata bila kukigusa ila chenye kinavunjika tu? Hakigusiki ila kinavunjika.
Ah! Hapo nimechemka. Nimechemka. Waulize kwanza wengine afu mimi nitajibu baadaye. Yeah.
Kitu gani ambacho kinavunjika lakini hakigusiki?
Akigusiki.
Ila kinavunjika.
Akigusiki na mkono wa mtu au
Kitu chochote ambacho hakigusiki tu ila kinavunjika ni kitu gani hicho?
du. Peleka kwanza huko nitajibu baadaye, bado na nafikiria fikiria kidogo kidogo.
Research.
Sura kwanza nisaki kwenye kitu.
Kaka mkubwa admin.
Okay.
Unaweza kutupa jibu?
Hapo so mimi naweza nikajibu baadhi, lakini siwezi, yani sijui kama inaweza ikafika ofisa kusema hii ndio jibu au vipi.
Jaribu sio kushindwa.
Kwa mimi ninavyohisi hapo naweza nikasema yai. Maana kuna sometime yai likiwa sijui kuku anataga au analalia, uwaga linavunjika lenyewe bila mtu kuligusa.
Bila
Yeah. Kwa naweza nikatoa mfano hapo wa yai ambao sijui kuku ishalali lalia afu inasubiri wale watoto wajitoe wenyewe. Sinapasukaga yenyewe. Yeah, kwa naweza nikatoa mfano huo kama upande wangu mimi Nyaba Shop.
Nyaba sio. Oya, una jibu gani la kutupa? Brother yetu hapa ametupa jibu zuri linalofanana na jibu. Unaweza ukatubadilishia labda kuna jibu jingine tofauti na hilo?
Kwa swali gani kwanza?
Kitu gani ambacho hakigusiki ila kinavunjika?
Ah, hilo swali bado sijalikalia chini. Yaani sijatuliza akili juu ya hilo swali.
Sio idea bwana, idea.
Yaani mpaka kwanza nitulie nifikirie kwanza ni kitu gani. Ila kwa sasa hivi bado sijapata jibu.
Au sio?
Ndio.
Umesema jina lako nani vile?
Naitwa Ramos.
Ramos.
Ndio.
Sasa Ramos, hilo jina lako lina herufi ngapi?
5
Ya kwanza ni ipi?
R A.
Ya pili? Herufi ya nne ni herufi gani? O. Haya bana. Oya, vipi bro?
Safi kaka.
Umesikia swali letu?
Swali gani?
Nimesema hivi, kitu gani ambacho kinavunjika ila hakigusiki?
Kinavunjika ila kigusiki. Da, mimi sijui. Sijui kwa kweli. Labda urudilie ile swali la kwanza uliouliza mbele lile.
Unalikumbuka?
La, hamna.
Ile nimeuliza swali la mimi ni nani, napanda mlima
Ile sijui kwenye anga zangu sijui swali gani ile, kumbuka kwanza.
Nimeulizaje?
Sijui mimi sionekani mahali
Sionekani popote ila nakuona.
ukija kwenye anga zangu na kuona. Mimi hapa naweza nikajibu labda jini tu. Jini ndo naweza hivyo.
Jini kwenye anga zake eh?
Yeye anakuona lakini wewe umuone.
Haya. Haya, sasa hapa mmetuangusha kijiwe. Unajua maswali mengi hayapati majibu. Inakuwa changamoto inakuwa nini bro?
Eti
Kwenye kijiwe chetu hichi Nyaba Shop maswali yanakuwa hayajibiwi.
Shida nini?
Kwa maswali hayakui yanajibiwa upasavyo, au sio? So unajua kila mtu ana idea zake kama ulivyotoa wewe idea. Na kuna baadhi hapa ya watu ambao wanaweza wakakuswali swali lakini wakashindwa kujibu mwenyewe pia. Unaona? Kwa ndo tunatofautiana. Kwa niseme ndo hivyo. Yeah.
Haya, miezi 17 ina miezi mingapi?
Sijui maana nilikujibu mara ya kwanza sijasoma.
Hayo kwa chana kusoma ila si unaishi kwenye hiyo miezi.
Naishi lakini hata upasavyo wa miezi mimi sijui. Yeah.
Unajibu hapo. Uliyepitiaga shule.
Rudilia kwanza hapo.
Miezi 17 ina miezi mingapi?
Miezi 17 na miezi 17.
Bwana mwanangu si amepatia huyo hapo.
Sasa ndio maana nilikwambia.
Au amekosea?
Ah, hamna hajakosea.
Ah, ulisema utatupa jibu ile la swali langu ambalo nilikupa mara kwanza. Una kipi cha kutuambia?
Ah! Yaani mwanangu, yani kifupi mi nilikuwa bado sijaelewa. Yaani sielewi kabisa, yani mademu yanavuruga kichwa changu kiukweli.
Mademu anavuruga kichwa chako.
Ya Mungu.
Hivi ukisema neno demu unamaanisha nini?
Demu ni mwanamke yoyote yule unayemuona tofauti na mama. Ndo kama hivi.
Sasa katokea demu anataka akulee sasa hivi bonge la mshangazi, unalipokea au
Walai, fursa kama hizo mimi siwezi kuacha walai. Yaani
tayari mshangazi ushazeeka
kama ameshazeeka ni kuachana naye.
anakulea?
Kama anilea barida mimi naichapa.
Waambie mishangazi unawakaribisha kwenye ulimwengu wako.
Mishangazi nawakaribisha kwenye ulimwengu wangu.
Wape address moja kwa moja.
Yani naishi M1 class 8 plot 2.
Shangazi, mmekaribishwa huko.
Umeua mwanangu.
Mwanangu umeua.
Mishangazi.
Mr. Mishangazi tukuite kwa jina jipya.
Haina noma.
Sio? Wao umesema mademu kuchanganya kitu gani ambacho unaweza ukawa unafikiria labda wanaweza wakawa wanakubania hivi mpaka na
Yeah. Yani mademu kifupi wanakuwa wagumu kupana vitu vyao.
wewe unawapa?
Kama hivi. Mi nipo muda wote yani. Yani demu akiwa na haja mimi nampa. Unaona? Sasa mpaka mimi naomba inakuwa sio sawa.
Umetupa idea moja hivi, tunataka tuulize hivi, kati ya pesa na mapenzi kipi ambacho kinabeba mapenzi?
Kinachobeba mapenzi ni pesa siku hizi.
Sema siku hizi ina maana wewe ni mzee wa zamani.
Hamna. Yani kuna nani kila majira una utofauti wake. Unasikia? Sio vya nani vya 2023 ndio vitakuwa vya 2024. Hamna.
Usikia neno vitoto vya 2000 kwenye kichwa chako kunakuja kitu gani hapo?
Vitoto vya 2000. Yaani vile vilivyojazia sijui makalio ndo vinaitwa vitoto vya 2000.
Hivyo yani.
Yeah.
Hivi bro, ngoja nihame huku upande wa pili. Sasa wewe ulisema umeisha la ngapi vile?
Darasa. Mimi sijasoma kivile mimi.
Ndo tunazungumza.
Nimesha darasa la pili la kitoto.
Hadi mimi mwenyewe nimeishia hilo hilo. Sasa tunataka tuzungumzie maisha ya mtaani sasa, tuachane na shule, au sio? Ehe. Kati ya mbuzi dike na mbuzi dume, yupi ni dume?
Umeshasema mbuzi dike na mbuzi dume, tena yupi ni dume?
Ehe.
Dume ni yule anayebebesha mimba.
Ndo mbuzi huyo.
Ndo dume.
Au
Au haujauliza ndo mbuzi, umeniuliza yupi dume. Yes, ndo nimekujibu dume.
Sawa. Tuseme mbuzi akiwa kiume anaitwa beberu, si ndio hivyo? Si unaona kama umechemka? Ah, haina noma bwana, kula twalo. Ngoja nimuulize huyu brother wangu anasema yeye ni wakala. Sasa wakala, hapa mimi nina swali langu kulingana na kazi yako eh. Pesa na hela, kuna tofauti gani hapo kati ya pesa na hela?
Tofauti ni sijui hizo terme lugha tuseme. Kwa pesa ni terme fulani na hela ni terme fulani. Ila zote zinatumia.
Unaposema neno terme unamaanishaje?
Si ndo kama vile nimesema lugha tu. Yaani ni kama vile tunabadilisha lugha kidogo. Hapa tunaita pesa, hapa umesema hela. Hivyo hivyo.
Ila imewahi kusikika eti pesa na hela ni utofauti wa matumizi. Unaweza ukaifafanua kidogo wewe mtu ambaye eh?
Mimi sijui kwa kweli. Ni ya wengine hao ambao wameona vya kwao. Ila kwangu mimi naona tofauti ni hizo lugha tu. Basi.
Eti pesa na hela matumizi yake utofauti wake upoje?
Mimi sijui.
Na hujui.
Yeah, sijui.
Tunaingia sasa kwenye maisha ya kitaa bwana, au sio?
Of course, bila shaka twende.
Ya, kuna vijana wa siku hizi wanasemaga kujitafuta. Hivi ukisikia neno kujitafuta unaelewaje?
Mimi kwa masikio yangu nikisikia au ninavyosikiaga neno muda huu najitafuta mwanangu. Yeah. Kwa kujitafuta mimi naweza nikasema kama ni kiupande mwingine, ukisikia muda huu au sijui kwa miaka hii mwanetu anakuambia au unakutana na mshikaji, mimi najitafuta kwanza mwanangu, unaona? So kujitafuta ni kama vile tuseme ni njia ya maisha, anajitafuta kifedha, ndo naweza nikasema mimi so huyo mtu anajitafuta, maana ndo tushaelewa kwa miaka hii. Yeah.
Ndio hivyo yani.
Yes.
Hivi swaga gani ambayo ukimpiga demo achomoki?
Swaga gani ambayo nikimpiga demu achomoki? Mimi sinamtambia hata Kiswahili namtambia achomoki. Oa kuna anga fulani pale we mdada. Nilikuona mida lakini bahati mbaya sijakupata. Ila mida hii acha tu nizichane. Akisikia hivyo mwenyewe mtu wa dao wasinza wapi au Dodoma. Hapo hapo hivyo shaingia kwenye anga zangu.
Au sio?
Yaani sichelewi.
Afu hili swali nalitupa kule kwa brother zangu wa mademu. Ila ngoja niishie hapa katikati kwanza. Oya, hivi ni testi gani ambayo unaweza ukamtupia demu mipira mpaka ukamnasa?
Testi gani unaweza kumtupia mwanamke mpaka ukamnasa? Testi, subiri kwanza nifikirie kidogo, si unajua ni mambo magumu sana. Fikiria kwanza kwa Mr. Mademu hapo.
Haya ba. Oya, hili swali lako hili.
Mimi sijaelewa vizuri.
Yaani kitu gani ambacho unaweza ukafanya mpaka umnase demu? Nibadilishe Kiswahili labda.
Yani kitu ambacho mimi naweza nikafanya. Yani ni verse tu za kisenge tu. Kama na hizo demu si unajua bwana ni jinsi nilivyokuona kiukweli yani nimetokea kuelewa yani. Swaga kama na hizo yani.
Just imagine ndio umekutana na demu la kilokole sasa.
Yani kwa hapo kuna changamoto kidogo ambazo zinaweza zikanipitia kifupi yani.
Jogoo anaitwa jogoo kwa sababu ni kuku wa kiume. Ila yule wa kike anaitwaje bro?
Ule wa kike. Ule wa kike ana jina anaitwa kuku tu, anaitwa kuku. Mimi sijui hiyo jina lingine za kuku jike.
Kuku jike.
Kuku jike.
Una kipi cha kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi?
Mimi one follow tu.
Kwa hiyo wakufollow una account au?
Mimi sina account, hata kwenye account yenu akifollow ni vizuri tu. Kwa sababu pesa mnapata nyinyi, mimi sipati. Ila naongea hivyo kwa niaba yenu. Mambo kama na
Mambo kama na hayo. Au sio?
Najua bali
Hivi jezi na uniform zina utofauti gani, jezi na uniform?
Jezi na uniform zina tofauti kwa sababu jezi zinaenda kucheza mpira. Kuna jezi aina nyingi. Hapo unaweza yani hapo unatafuta niteke. Ila mimi mwenyewe
Tupo kwenye nanili, tupo kwenye mjadala.
Uniform na jezi zina utofauti. Kama uniform ni vitu ambavyo mtu anavaa kwa sababu ya elimu ya kimaisha. Na jezi ni kitu ambacho watu wanavaa kwa sababu ya kundi, kundi fulani, kundi fulani, mambo kama na hayo. Si unajua tena mjini shule.
Ila wanasema eti shule zile uniform ni jezi za shule.
Inawezekana kwa Waswahili, ila kwangu mimi yako tofauti, kwa akili yangu mimi ni tofauti na ya kwao.
Ambaye nimechemka.
Hapo sijachemka, hapo nimeonja mgongo.
Tofauti lugha. Kumbe hongera bwana. Umeonja mgongo.
Hapo nimeonja mgongo wa tembo.
Ona kulaga mgongo wa tembo.
Na makali kabisa.
Mafuta mafuta.
Okay.
Sasa bro, umesema tukupe hilo swali. Jezi na uniform tofauti yake upoje?
Yaani jezi na uniform tofauti yani hamna tofauti. Maana jezi na maana uniform ni sare.
Yeah, yani ni jezi ni kama lugha nyingine, uniform kama lugha nyingine, ila yote inamaanisha ni kitu kimoja, ni sare. Ya.
Guys, sasa hapa tunataka tujaribu kurudilia hichi kitu maana sio kitu cha mpaka shule. Yaani tumejifunza hapa hapa. Bwana Wakala Savana.
Yeah.
Sasa jezi na uniform kuna tofauti gani?
Lugha tu.
Lugha tu.
Je, Swahili uniform ni Kiingereza.
Ila unaweza ukanisaidia kurudilia ili neno ticha Chacha ni ticha wa chekechea?
Hayo mambo mimi siyawezi kwa kweli.
Hebu tuende hapo.
Nikakosea bure.
Blaza. Pita tu.
Eti
Ticha Chacha ni ticha wa chekechea.
sasa hayo maswali gani bro?
Hiyo inaitwa chemshabongo, tunachamsha ulimi. Let's go.
Sasa hapo nikikosea unataka sijui mpaka kila mtu ajue nimekosea brother.
Wewe si ndo admin?
Yaani japo mimi ni admin, kwani ndo admin wa kusema? Hamna. Hiyo swali kama ngumu kwangu.
Hakuna. Hakuna.
Yeah.
Ticha Chacha ni ticha wa chekechea.
Ticha Chacha, ticha wa chekechea. Hapo nimepatia.
Ah, chicha chacha ni chicha. Chicha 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 chacha ni chicha chicha chacha ni chicha chicha chacha ni chicha chicha chacha ni chicha
Jaribu, twende kwa kujaribu sasa.
chicha chacha ni chicha chacha ni chicha chacha ni chicha chicha chacha ni chicha chekechea.
Hongera.
Aya aya aya.
Jaribu, hongera. Haya bwana. Oya, leo ngoja tujaribu kuendelea kuchemsha ubongo, eh? Hapa nimekutana na wataalamu wa kuchemsha ulimi. Vipi, mtaniruhusu nilete swali jingine kama hilo?
Kuleta so kuleta sio vibaya, si unachemsha.
Admin.
Yeah, so mbaya, lakini so usifosi mtu aongee kile kitu ambacho sijui kinaweza kikamzingua au kikamshindwa kusema kama alivyokosea dogo hapo. Yeah, kondo hivyo.
Tupo kwenye kujaribu yani ya ticha Chacha nini nini.
Yeah, haina shida, lakini mtu akikosea au akisema eti sijui hii swali siwezi nikapatia, unaweza ukampita tu kama kawaida. Au hapo kuna baya.
Hamna baya.
Yeah, lakini kama ni kujaribu kuulizia unaweza ukajaribu tu. Na je, niulize, je, kuna uwezekano wa mtu ambaye sijui unamhoja akuulize kitu au swali?
Nalipokea.
Ah, basi kuwaulizia kwanza, afu na mimi na swali langu nitakutwanga hapo. Sichemsha bongo.
Kuna hii wakala amesema utofauti wa pesa na hela.
Okay. Kuna utofauti huu ambao sijui wakala amesema eti kuna utofauti wa pesa na nini na hela.
Na hela.
Utofauti upo kwa kuongea basi. Si hapo ushasema pesa, hela, hapo kushakuwa lugha gani?
Wamekuja kusema eti kuna nanili matumizi.
Matumizi hapo ndo sijui, maana mimi sijawa na mke wa kusema eti sijui naweza nikaweka matumizi ndo yawe hivi yawe nini, hamna. Kwa hapo kwangu hivyo siwezi nikasema eti sijui matumizi ni si kila mtu anatumia. Kila mtu anatumia na kila mtu waga na matumizi yake. Kama mimi hapa hivi sijui uje, yani twende kwenye mambo ya pesa, uniambie eti sijui matumizi. Nitakwambia eti sijui hizi hela zangu nataka nizitumie hivi nizitumie hivi, afu yeah, inapita tu kama kawaida.
Eti bro, naona una appreciate hiyo?
Si ndo nishatumia hivyo.
Ah, mi bado sijaelewa vizuri.
Pesa na hela matumizi.
Pesa na hela. Pesa na hela, kwani kuna utofauti wa pesa na hela?
Wamesema matumizi, matumizi.
Matumizi? Ah, siwezi kujua sababu mi si mmiliki wa hela.
Ila wanasemaga pesa haina mwenyewe bwana.
Najua hivyo, ila mi si eti nishagawahi kupata hela, sijawahi kupata hela, lakini chenji kama 500 500, buku buku, ndo kama hivyo. Kwa hiyo siwezi nikasema eti nishagawahi kupata hela, ndo kama hivyo.
Haya bana. Leo tupo kwenye kumalizia malizia, tunataka tumsikilize Brother Admin hapa ana swali lake, Nyash Boy, ndio hivyo?
Ah, haina baya. Ko naweza nikauliza vipi?
Karibu.
Nauliza hivi. Ya, nataka niulizie maana mimi sijui kama tukija tukirudi hapo awali. Ya, ulisema hivi, eti sijui ulisemaje? Ah, nilisema hivi sijasoma. Alafu hapa waga tulikuwaga na ubishi siku fulani. Kukaja jamaa akasema hivi, kati ya 9 na 3. Alafu tena akaja akarudi akauliza hivi. Yaani ni swali hili lilo moja. Akasema hivi kati ya 9 na 3 Waga wanasema sijui au tuseme kwa Kiswahili, kwa Kifaransa. Kati ya 9 na 3. Yaani swali mchanganyiko bora kama.
Umesahau swali.
Ah, safi ndo nimekumbuka sasa. Ya, nataka niulizie hivi, 9 plus 3 inakuwaga onze au honze?
Onze au honze?
Ya, ndo nataka niulizie hapo.
Wanapoiandika huwa inaanza na herufi gani pale mwanzo?
Yaani mi sio kwa kuandika. Nataka tu yani unitamki kama inakuwaga honze au onze. Maana mi sijasoma.
Kwa uele mwenyewe sijasoma, ila kwa uelewa wangu mdogo naamini ni onze.
Ni onze kwa uelewa wako.
Kama ninavyowasikia wasomi wanavyoitamka.
9 plus 3 una uhakika ni onze?
Nef
Plus 3 una uhakika ni onze au ni honze?
kwanza, nef plus trois sio onze.
Ya wa hiyo si chemsha bongo.
Ni duze.
Ushachemka na wewe hapo, au sio?
Ni duze.
Ya, sasa hapo na wewe ushachemka.
Nishachemka.
Si unachemsha? Yeah, of course.
Ila umenipa nyingine idea.
Nimekupa nyingine idea. Ya, ukienda na hiyo mwanangu unatoboa.
Au sio?
Yeah.
Bo, basi nitaenda nayo, afu siku ambayo naenda nayo sasa na kuweka pembeni yangu pale.
Channel zinasoma. Haina baya. Mimi hakuna mtu ambaye hataki kuvuma man. Hata mimi nikiwa kwenye pita pita zangu, oh hey.
Huyo ndo alituwekaga nefu onze au onze
Nikaonekana 9 plus 3 onze au honze. Yani watu, yani ningependa siku ambayo sijui mtaenda twende maeneo ya shuleni shuleni kule.
kwa wanafunzi.
Ya, si wanavaa uniform. Afu mimi nachapa bilapa vyangu fulani hivi vya kishua. Tunaingia zetu. Utanionea kama wanafunzi kweli hawasomi. Lakini chemsha bongo.
Haya bana.
Yeah.
Au unaona swali jingine?
Hamna, mimi sina swali.
Haya, wape hayo watazamaji.
Hai watazamaji, hai. Hai.
Vipi waage watazamaji wetu basi.
Hai hai watazamaji, mzidi kuwa na moyo wa upendo kama hivyo.
Vipi tumalizie bro.
Okay, poa. Ningetaka kusema kwanza asante kwa ujio wenu mwema na kwa kuja kutuhoji. Maana niseme sio jambo baya, ni jambo nzuri. So niwatakie kazi njema, maana najua mtakuwa na mizunguko mingi sana ya kutembea. Kwa hiyo niwatakie tu kazi njema. Yes.
Yo, ladies and gentlemen, niite Abra_Zila, kwa sasa naitumia jina la Mava Tiko Levis. Goodbye, alikuwa nami kipindi chote hapa News Habari TV na nyuma kamera ni Mr. Swedi. Ciao.